Cha kuhamasisha vijana wa wadi za Ruruma, Mwawesa na Kisurutini za kaunti ya Kilifi na ile ya Mwakirunge kaunti ya Mombasa imeng'oa nanga rasmi kwenye uga wa Cheupe, eneo bunge la Rabai. Michuano hiyo chini ya usimamizi wa maafisa wa usalama wazaliwa wa Rabai maarufu Rabai Crew Welfare imejumuisha timu 16 za wavulana na timu 16 za kinadada katika michuano ya kuondoana. Mechi ya kwanza ilihusisha Red Stars ya Ruruma dhidi ya Hotspurs FC ya Kisurutini ambapo vijana wa Ruruma walichukua ushindi wa goli 5-1. Awali kulishuhudiwa mechi ya kusisimua mashabiki baina ya kikosi cha maafisa wa usalama cha Rabai Crew na timu ya kinadada ya Jimba Mines Youth kutoka wadi ya Ruruma, mechi iliyoishia 2-1, maafisa wa Rabai Crew wakiibuka na ushindi. Humphrey Mwadzala ni katibu wa muungano wa maafisa hao aliyehimiza umuhimu wa nidhamu na kuzingatia elimu miongoni mwa vijana kama njia ya kujiendeleza kimaisha.
Mnafaa muwe mnajifikiria pale mbele. Usipewe pikipiki ya mtu useme hiyo maisha umemalizia hapo. Wewe mwenyewe unaweza save na unaweza jiongeza na ukaendelea na maisha vizuri. Pale penye huko usiseme ndio mwisho. Unaweza kuwa wewe sasa unapeleka pikipiki na bado uko na nia ya kuendelea na masomo. Huu mchezo wa mimba za mapema unachezwa na watu wote wawili, si ndio? Mwanamume na mwanamke. Lakini ikikupata na umefanya hivyo na mtoto mdogo wa shule, especially below 18 years, hautapenda shida. Machifu wako hapa, sisi tuko hapa, ni ndugu zetu sisi wote, ndugu, tuko mandugu, lakini once wewe ukiblunder kwenye hiyo sekta, hata mimi binafsi naweza kukujia nije nikuchukue mimi mwenyewe na nikushtaki mimi mwenyewe.
Kwa upande wake, Juma Chiyuge ametoa changamoto kwa wahudumu wa bodaboda kuweka malengo ya kujiendeleza kimaisha.
Bodaboda kule kule kwa wenzetu kule, yani yeye anaendesha bodaboda lakini anatafuta school fees. Ikifika weekend hapo anaingia class. Sawa? Ama yeye ni bodaboda lakini ana save. After 2 years akona hata bodaboda yake. In a span of 5 years yeye ameandika watu sasa, yeye sasa anakuwa kama tajiri. Tunakuwa na malengo. Kitu ya mwisho, kama sisi kama vijana upande wa mihadarati, drugs, unaweza kuwa wewe kweli ni bright hapa kwa kichwa, kichwa chako bright kabisa, lakini sasa hii drug sasa iku drag in the wrong way. Umeelewana hapo? Hata kama huku bado umesoma umepata B plain, B plus, unakuwa useless at the end, kwa sababu wewe malengo yako umefocus kwa wacha hii mambo na drugs. Ndio wanasema soma kwanza, pata kazi, haya sherehe sasa baadaye. Na trust you me, ukija ukipata kazi utakuwa na time na ujinga.
Hata hivyo, viongozi wa Rabai Crew wamesisitiza haja ya ushirikiano baina ya jamii kuhakikisha vijana wanazingatia elimu na kujiepusha na utumizi wa mihadarati, swala ambalo huzima ndoto za vijana wengi kuendeleza masomo na talanta zao.
Leta hii tournament, sana sana tunagusia mambo ya usalama, ambapo kwa saa hizi kidogo nidhamu yetu imerudi vizuri, so tupongeze hilo. Kitu nyingine pia nitagusia ni mambo pia ya elimu. Nafikiri mwalimu wangu Mr. Barisa amenifunza Bagamoyo. Ameongea jambo la maana hapa, akasema ya kwamba labda pengine mambo na kazi ni kweli, lakini kazi pia inahitaji elimu, so tuzingatie mambo ya elimu. Labda kwa hapa hawa viongozi, kuna watu wako na nyadhifa mbalimbali hapa, tuko na wakubwa wa polisi wako hapa, tuko na wakubwa wa jeshi wadogo wadogo, lakini akirudi upande wa kikazi, hata mimi mwenyewe namvulia kofia, wako hapa hapa tu.
Weze kupata vibarua. Siku hizi barua ni ngumu, na mara nyingi utakuta kuingia kule mpaka uzunguke mbuyu, na huo mbuyu hawezi zungukwa kwa sababu hakuna kitu, si ndio jamani? So Bwana Mwadhala na crew yako, tafadhali, wakati kuna nafasi imetokea, tufikirie hawa vijana ili wakaweze kupata nao maisha yao.
Ali Vincent, Benvin TV.